Chama chetu kimefikia hatua ya kushika dola. Mjiamini. Tangu tumeanza kuzalisha falsafa za chama, imani za chama, kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuhudumia jamii, chama hiki ndicho kinachoongoza kuwa na vijana piwa, wazee piwa wanaoweza kuongoza nchi hii. Ninasema hivi leo, lazima tuende kwenye mfumo wa kuongoza nchi hii. Hatuwezi kuendelea kuwa wanaharakati kila siku. Muda ambao tulikuwa tunatengenezwa umeshaisha. Safari hii jiko limeiva, tunapaswa kuwatumikia na kubadilisha mfumo wa maisha wa wananchi wetu. Ninarudia, hatufanyi siasa kwa fashion. Tunafanya siasa ili tuwahudumie, tutoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ndio lengo letu sisi kama Chadema. Ndugu zangu watu wa Kiwira, nasema hivi, tunafanya haya na tunasema haya kwa vitendo. Naanza jambo la kwanza ambalo wengi walilifanya kwa maneno na kulifanya kama jambo la kisiasa. Leo tunapoongea na ninyi, tunajenga kituo cha afya cha mfano. Kituo cha afya cha mfano, sio vituo vya afya vingine vilivyopo huko, cha mfano chini ya kijana wenu mliomlea. Ndugu zangu, watu wa kata ya Kiwira, watu wa Lukwego wako hapa. Nimemwona mwenyekiti wangu pale wa Lukwego yuko pale wa Kipota. Tulipoenda kuomba kura kwa mfano Lukwego, tuliwaambia tunakwenda kuwaletea maji Lukwego kule chini. Walisema hivi, waliniambia wewe ni kijana mdogo sana, huna jeuri ya kufanya hivyo. Kauli hizi tumezisikia tangu sisi tunatambaa, tangu wewe hujazaliwa. Kila anayekuja hapa anasema atatuletea maji, ila wewe sidhani kama unaweza kuwa sehemu ya utatuzi huu. Nendeni leo Lukwego kaulizeni kuhusu Chadema, kuhusu maji kule. Ni ahadi zile ambazo zilikwama zaidi ya miaka 20 30 zinakwenda kutatuliwa na zinatatuliwa kwa mfano wakati huu. Mradi wa maji wa milioni 600 tumeutoa kutoka Katararifu huko mpaka Lukwego. Sawa sawa, ndugu zangu, mnapaswa kutembea kifua mbele. Mtu mliyemtuma kufanya kazi anafanya kazi kwa vitendo. Ndugu zangu, watu wa kata ya Kiwira, nina dakika 5 tu kama alivyoongea kiongozi wangu. Na viongozi wengi sana na mambo mengi sana ya kusema. Kwa bahati nzuri nimeambiwa mikutano inaanza na tutaendelea kufanya mara kwa mara. Ninawaambieni kwamba jambo langu la mwisho, nawaambieni kwamba
Sawa sawa.
people,
Sasa naomba uudhirishie umma kadi yako ya CCM ni namba ngapi, ulichukua tawi gani mheshimiwa?
makamanda peoples, mnisikilize kwa makini sana, mnisikilize kwa makini sana, mnisikilize kwa makini sana. Nimesema tangu awali, mimi ni zao halisi la Chadema. Tangu nikiwa niko sekondari niko na chama hiki. Vikwazo, vitu vingi nilivyovipitia, vikwazo vigumu sana mno. Nimewekwa ndani zaidi ya mara 10. Mimi sio mwizi wala sio kibaka, nikipigania jamii yangu kwenye chama changu cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi nimeongelewa na rais pale, haikuwa rahisi. Baada ya rais kuondoka, nilifuatwa sana na usalama wa taifa. Niwaambieni sasa kwamba rais akisema hiyo ni amri, lazima uambie upande wa pili. Nikasema pengine upande wa pili wa kufa, lakini wa kuhamia CCM huo haupo. Ni hivi, niko Chadema, nitakuwepo Chadema na Kuwepo Chadema. Mheshimiwa Mwenezi, chama hiki ukiachana mimi kwamba ni sehemu yake, lakini hata watu hawa wamenitendea mambo mengi sana mema ambayo mimi binafsi kuwalipa kwenu ni kuwafanyia kazi. Asanteni sana.